Tupo katika ukumbi wa stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Hapa tunapaita kilomita 0. Kumefanyika ghafla ya utiaji saini ya mkataba wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Uvinza, Tanzania hadi kuvuka mipaka kule Musongati, Burundi. Saini hii imeshuhudiwa na Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, na saini hii imewekwa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania kwa niaba ya serikali ya Tanzania, wakiwepo pia na waziri wa miundombinu wa Burundi. Na saini imetiwa na wakandarasi kutoka CREGC na CREDC, kampuni zote hizi za ushirikiano kutoka kule China, kuhakikisha kwamba ndani ya miezi miwili watakuwa wamekamilisha ujenzi wa reli hii ya kiwango cha kimataifa kutoka Uvinza, Tanzania hadi Musongati kule Burundi. Kukamilika kwa utiaji saini huu kunaashiria kwamba reli ya Tanzania sasa inavuka mipaka kwenda Burundi. Waziri wa uchukuzi ana lipi la kusema?
Leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya utiaji saini wa mkataba ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Uvinza Musongati kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi kupitia Shirika la Reli Tanzania na kampuni za ubia wa China Railway Engineering Group Company Limited na China Railway Engineering Design and Consultant Group, zote za kutoka China. Kama alivyoeleza mtendaji mkuu, mkataba huu una thamani ya shilingi au dola za Kimarekani bilioni 2.154 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 5.6. TRC, hakikisheni mradi huu unafuata viwango vya kimataifa vya usalama na ujenzi wa mradi. We need to get value for money. Ni muhimu sana. Vinginevyo tukiwaachia mkandarasi, mkandarasi anafanya kazi lakini naye anatafuta hela, lakini sisi tumsimamie, tuhakikishe kwamba viwango tulivyokubaliana ambavyo ni viwango vya kimataifa vinakwenda kutekelezwa kama tulivyopanga.
Maelekezo hayo ya waziri wa uchukuzi yakitekelezwa, reli hii itakuwa ya kiwango cha kimataifa. Na wenzetu wa Burundi wana imani kubwa na Tanzania kwa uzoefu walionao kuhakikisha kwamba reli hii inakuwa ya kiwango cha kimataifa.
Burundi na Tanzania zimekuwa zikifurahia urafiki wa dhati, na tukio hili la leo imekuwa msingi kubwa na fursa za biashara katika nchi zetu. Hizi nchi zimefikia kiwango cha trust iliyoonyesha ya kwamba kama nchi za Afrika zinajiunga mkono zinaweza kufika mbali. Sisi Burundi tulikuwa hatuna haja au issue yoyote ya kutrust TRC, na ndio maana tukasema hivi, itakapofika mambo ya manunuzi TRC ndio itatuwakilisha. Langu lilikuwa ni kutoa shukurani na kuhakikishia ya kwamba Burundi iko tayari pia kuhakikisha ya kwamba mkandarasi anaanza kazi kwa wakati na anatimiza kazi yake kwa wakati bila kuchelewa.
Burundi wanasema wapo tayari kuhakikisha kwamba wanamsimamia mkandarasi anajenga reli hii kwa kiwango cha kimataifa. Reli hii inahitaji fedha, na hapa yupo waziri wa fedha, naye anasemaje kuhusiana na reli hii, kwa sababu inahitaji fedha.
Niwapongeze sana viongozi wetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Burundi Jenerali Ndayishimiye, kukamilisha kazi hii katika mazingira ambayo dunia iko kwenye msukosuko wa masuala ya kifedha ni jambo ambalo linaashiria commitment ya hali ya juu sana ya viongozi wetu kwenye masuala ya maendeleo. Huu si wakati wa nchi za Kiafrika kupewa fedha ya mkopo kwa ajili ya kula chapati na mandazi na semina. Ni wakati wa kujenga miundombinu imara Ambayo itarithishwa kizazi kwa kizazi, ambayo inafungua huku ndo kujengea uwezo wananchi kuliko kukubwa, kuwajengea miundombinu wananchi ili waweze kufanya shughuli zinazowaletea maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu, mmefanya ujasiri mkubwa sana.
Fedha za ujenzi wa ya kiwango cha kimataifa tumehakikishiwa zipo. Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa anatuambia mchakato huu wa ujenzi wa kiwango cha kimataifa kutoka Uvinza Tanzania hadi Musongati kule Burundi haukuanza leo.
Mnamo tarehe 28 Januari 2022, Tanzania na Burundi zilisaini makubaliano ya ushirikiano wa ujenzi wa reli ya kati ya Uvinza kwa upande wa Tanzania na Musongati kwa upande wa Burundi. TRC ilipewa jukumu la kufanya ununuzi wa mkandarasi na kusimamia ujenzi wa mradi husika kwa niaba ya nchi zote mbili. Waheshimiwa mawaziri, leo tumekutana kwa mara nyingine kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa kipande cha 7 na 8, kwa maana kipande cha 7 kinatoka Uvinza mpaka Malagarasi, alafu kutoka Malagarasi kwenda Musongati. Kwa hiyo tuna kipande cha 7 ambacho kiko Tanzania na kipande cha 8 kiko upande wa Burundi, ambao ni mwendelezo wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa awamu ya pili baada ya kusaini kwa kipande cha 6 kutoka Tabora Kigoma mwezi Disemba 2022, na hivyo kufanya kwa utekelezaji wa vipande vitatu kati ya vipande vinne vya ujenzi wa reli ya awamu ya pili.
Mtazamaji wa Reli TV, ndiyo tumehitimisha zoezi la hafla ya utiaji saini ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Uvinza Tanzania hadi Musongati kule Burundi. Huku ni kutekeleza azimio la Afrika la kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinaungana kwa reli ya kiwango cha kimataifa ili kurahisisha usafiri na usafirishaji. Tanzania sasa imevuka mipaka na kuingia Burundi. Mimi sina la ziada kutoka hapa stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam.